Ninachotaka kuambieni, pesa ipo, haijaliwa hata shilingi, pesa yote ipo. Maneno, masimango, matusi, lawama, pongezi, vyote leo tumefikia hatua hii. Mimi leo nitalala, nitamshukuru Mwenyezi Mungu ili nalo limefanikiwa. Hatuwezi kuwa tulikuwa tuna watu wanahangaika, wanapata shida, tuko nao, alafu mambo yakiwa mazuri tunawafukuza. Hapana, hilo halipo.
Ni Steven Byabato ambaye ni mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, lakini pia naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia upande wa Afrika Mashariki, akiongea na wananchi wa jimbo la Bukoba mjini katika hafla ya kukabidhi mkataba wa ujenzi wa stendi ya kisasa ambayo imekuwa changamoto kwa muda mrefu. Hapa nimekuwekea picha za mchoro wa stendi hiyo itakavyokuwa, ambayo inatarajia kukamilika ndani ya miezi 6.
Mimi kwa niaba yenu niliomba pamoja na vitu vingine viwili vikubwa. Kimojawapo kati ya hivyo viwili nilimwambia Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikasema tunayo shida mojawapo ya stendi. Stendi yetu ni chakavu na ni ya siku nyingi. Tumeshaahidiwa tutajengewa stendi mpya Kyakairabwa. Mimi ni mtu wa serikalini, ninagusagusa huko kwenye jiko, ninaona yanayoendelea. Sasa ninafahamu kabla ya 25 tutapata pesa nyingi, pesa kubwa, pesa nono kwa ajili ya kujenga stendi ya Kyakairabwa. Lakini wakati tukiwa tunaisubiria hiyo pesa kubwa, ninaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais mtutangulizie ka pesa kidogo tuoneshe kwamba tumeanza, maana wenzetu wa Nyanga walidhani yule mradi umekufa. Mheshimiwa Makamu wa Rais akawasiliana na Mheshimiwa Rais, na pale pale kwenye mkutano akasema Mheshimiwa Rais amesema atatupatia pesa bilioni 1 kwa ajili ya kuanzia kufanya kazi ya ujenzi wa stendi. Mambo mawili ninayotaka mjue. Jambo la kwanza, pesa ya ujenzi wa stendi hii haiko kwenye akaunti ya mkurugenzi manispaa wala haijaja Bukoba mjini. Pesa ipo Wizara ya Fedha. Tulipewa maelekezo na masharti ya kwamba nenda mkatafute mkandarasi, saini mkataba. Mkisha saini tuleteeni Wizara ya Fedha, tutakuwa tumekusanya, tutawapa. Mtaenda hatua ya kwanza. Akishafanya kazi, wataalamu wanajua, akiraise certificate, akileta madai yake, mtatuletea, tutawaongezea pesa nyingine. Mtaleta, tutawaongezea pesa nyingine. Ni utaratibu wa kawaida. Ninachotaka kuambieni, pesa ipo, haijaliwa hata shilingi, pesa yote ipo. Mkataba wa leo utakao mkabidhi mkandarasi ni wa milioni 972 na ushe agama hela galio. Mama Samia ametupa hizo pesa na zipo. Mimi binafsi kwa ushiriki wangu tumefanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunapita kwenye yote yaliyojitokeza: maneno, masimango, matusi, lawama, pongezi, vyote. Leo tumefikia hatua hii. Mimi leo nitalala, nitamshukuru Mwenyezi Mungu ili nalo limefanikiwa. Ekiasigara ni kupushi eyeralije, kupushi omukandarasi akole, kupushi obusimamizi bubeo, kupushi ebintu binule na visinule tu, vinule kwa kuhakikisha watu wote waliokuwemo wanarudi humu. Na hilo jukumu mimi nitalisimamia kufa na kupona. Stendi hii hatuwatengenezei watu wapya. Hatuwezi kuwa tulikuwa tuna watu wanahangaika, wanapata shida, tuko nao, alafu mambo yakiwa mazuri tunawafukuza. Hapana, hilo halipo. Sasa hatuwezi kuwa tulikuwa na akina mama zetu na baba zetu na kaka zetu na dada zetu tunahangaika pamoja humu, tunapata shida, alafu mambo yakishapendeza wanatokea watu wapya. Mimi nisiwe mbunge, labda kama ni mbunge wa kwanza ni hawa. Haya ninayasema yanatoka moyoni, kwa sababu ahadi ya mtupishe tufanye nimewapa mimi, ahadi ya mtarudi ninawapa mimi na nitaitekeleza.